Mtazamaji wa Rick Media, tuko hapa Serena Hotel, lakini kikubwa ambacho tumetuleta hapa ni kuja kushuhudia kile kitu ambacho amekiandaa Miss Tanzania mwaka 2018 Queen Elizabeth. Ana kampeni yake ya Twenzetu Kutalii. Hi.
Mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
So far hii idea kwanza ukaamua wewe kama Miss Tanzania na unaweza nikahamasisha Watanzania kitu kama hichi cha utalii ilikujaje na maamuzi sasa kuchukua kutake in action hii swala?
Well, mimi napenda adventures, napenda kusafiri, lakini nimeona nchi yangu imejaliwa vituo vingi, lakini idadi ya watalii wanaokwenda kutalii ni ndogo. Sasa ni kwa Watanzania wenyewe kama wazawa. Huo utamaduni wa kwenda kutembelea vituo vya utalii bado hujajengeka kwao. Kwa nikaona kama Miss Tanzania ni wajibu wangu kufanya kitu kuhusiana na jambo hilo. Ndio maana nikaanzisha kampeni ya Twenzetu Kutalii ambayo nia yake kubwa ni kuhamasisha Watanzania kutembelea vituo vya utalii.
Ugumu katika kuandaa kitu kama hiki ulikuwa wapi zaidi?
Kitu chochote cha mafanikio hakiwezi kuwa kirahisi. Ni vitu vya kawaida tu, lakini tunapambana navyo.
Pap, nikaona Queen Elizabeth yupo studio. Watu wakaanza anaingia kwenye muziki. Yote yalikuwa ni maandalizi ya hii Twenzetu Kutalii.
Ndio, ilikuwa ni maandalizi.
Haujafikiria sasa angalau, maana sauti yako nzuri watu wameipenda.
Nianze kuperform?
Kuimba eh.
Eh, nitaimba one day.
One day.
Yes.
I promise you.
Ndio.
So far tungependa pia kufahamu, unaweza kuambia chochote wa Tanzania katika issue nzima ya Twenzetu Kutalii.
Kwanza kabisa nipende kuambia kwamba sisi kama Watanzania tunapaswa kuwa wa kwanza kutembelea vituo vyetu. Tanzania imejaliwa vituo vingi. Ni kati ya nchi tatu duniani na vituo bora zaidi. Haiwezekani tukashinda na nchi ambazo vitu vyao ni vya kutengeneza, sisi tunavyo vya asili, alafu bado idadi ya watalii ni ndogo.
So far mwaka 2019 tumepata mshindi wa Miss Tanzania. Hatukupata nafasi kwanza ya kuongea naye mawili matatu. Kwako kitu gani ambacho unaweza kumadvise sasa mbele ya Watanzania?
Sylvia anakuja, yupo mtamoji mwenyewe wa maswali.
Wewe sasa unaweza kumadvise kitu gani? Kwa sababu una experience, umeenda kutuwakilisha kimataifa, kuna changamoto ambazo umeziona pia Watanzania pia, wacha ushauri ambao unampa personal. Hapa unaweza kumshauri kitu gani?
Well, yeye kama Miss Tanzania kwanza ni mshauri kwamba apambane. Sisi kama warembo tuna jukumu kubwa, tuna deni kwa Watanzania. Hatujawahi kushinda Miss World. Kwa hiyo apambane, alete ile pride nyumbani.
Nashukuru sana kwa muda.
Asante.